Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni aje mzee?
Shwari, kwaje?
Kama kaa.
Nini
Umependeza kinoma mwana.
nashukuru Mungu.
Oya Prince, hebu mchukue chini mpaka juu kwanza.
Ah,
Umetisha kinyama mwana.
sintagi.
Ni nani ambaye amesababisha hii?
Obviously ni mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Makini.
Ah, Makini.
Au yeah, ni Makini of course.
Ah, ndo ana design nguo na nini?
Kwenye upande wa suti.
Ah, kwa upande wa suti tu.
Yeah.
Ah, okay. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana mpaka kufika leo hapa?
Mimi nimekuja kuangalia juhudi za kijana mwenzangu. Anapopiga hatua kijana mwenzako, sometimes ni lazima ufike uweze kuangalia na wewe ujifunze pia, uone kwamba anaweza kujifunza kitu gani hivyo.
Wewe ni mpenzi pia wa movie za Bongo?
Mimi ni mpenzi wa movie za Bongo. Ukitaka kujua mimi ni mpenzi wa movie za Bongo, mama yangu alishawahi kununulia movie moja inaitwa Girlfriend kama unaikumbuka. Walikuwepo kina TID, walikuwepo kina J Mo, kina Banana, kina Mona Lisa.
Yeah, banana.
Naangaliaga movie ambazo zinaweza kunifanya nisijutie kwa nini nilikaa chini kwenye au nilikaa kwenye kochi nikaiangalia ile movie.
Ili swala la kusema kwamba tasnia ya Bongo Movie imekufa and stuff like that, wewe kwa upande wako wewe kama wewe unalichukuliaje au unalizungumziaje?
Tumeua si wenyewe. Niulize kwa nini tunasema tumeua, nasema tumeua si wenyewe. Tumeua si wenyewe kwa sababu, na hilo naomba nizungumzie kitu kwenye perception kama mbili kama sio tatu. Perception ya kwanza, kuna ushua. Yaani kuna ushua fulani uliingia, ule ushua wa kwamba bana mimi Prison Break ndo level yangu. Umeelewa? Kwamba hii ya kibongo hii jau. Perception ya pili ni kwamba hata wachezaji wa Bongo Movie wenyewe walianza kucheza movie fulani ambazo zilikuwa za kiwaki. Yaani ukiangalia movie from the beginning unajua kabisa hii inaisha. Yaani mwisho wake najua kabisa hapa Casto atachomwa kisu atakufa. Ile ikaua mioyo ya Wabongo. Cha tatu, I think tulirudisha sana Uswahilini, ikachukuliwa kama singeli. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kuna level fulani ya watu wakawa wanaona kwamba bana, mimi mgeni akija nyumbani kwangu nilikuwa naangalia Bongo Movie naonekana du bana, hii nyumba vipi?
Yushwe.
Umeelewa? Ndivyo inapokuwa. Lakini I think kuna watu bado wana passion, kwa maana ya wachezaji wa movie bado wana passion ya kutaka kurudisha hiki kitu. Unaelewa? Wakiwemo kina Rams. Umeelewa? Wana passion ya kutaka kurudisha hiki kitu, wakiwemo kina Gabo. Ukiniona mimi nimeposti kitu kinachohusiana na movie ya mtu yoyote anayecheza Bongo Movie, yani jua kuna kitu nimekiona. Kwa mfano kama Gabo, last time nilikuwa naye Dodoma nakumbuka, akawa amenionyesha ile movie yake, amenionyesha movie yake ambayo ana release na nini, I was like, da bro, sawa vizuri, yani unanionyesha kitu fulani cha tofauti. Siwalaumu wao, ila ninachokiona kwa mtazamo wangu mimi, hata kama utakuwa ni wa kawaida sana, I think kuna watu ambao wanatakiwa kuwekeza kwenye Bongo Movie ila hawana uthubutu wa kuwekeza kwenye Bongo Movie. Inawezekana wana uthubutu ila hawana pia, hawajashawishi, yani wale wanaocheza zile movie hawana pia ushawishi kwa hao watu wanaotakiwa kuinvest kwenye hizo movie. Kwa hiyo tusizilaumu hizo pande zote mbili. Yani inawezekana upande mmoja unakosea au kuna upande wa pili unakosea. Kwa hiyo tusilaumu tu kwamba bana Bongo Movie imededi sijui nini. Inawezekana wao Bongo Movie hawana uthubutu wa kuwashawishi wanaoweza kuwekeza kwenye Bongo Movie tukapata quality movies. Inawezekana pia au wanaotakiwa kuwekeza wanashindwa kuimudu ile budget ambayo hao wanaocheza movie wanaitaka. Kwa cha msingi busara tu, simple and clear.
Ni msanii gani wa Bongo Movie ambaye wewe unamzimia ile kinoma noma, ni ukicheki kazi zake yani una enjoy like yes.
Mimi nina wengi, nisiwe muongo, ni wengi sana, lakini Gabo is the best for me.
Gabo.
Yes. Yani Gabo is the best for me kwa sababu unajua Gabo unaweza ukakaa naye hivi sehemu anakunywa kahawa yake, afu ukienda kuangalia movie hivi sebuleni ukahisi kama sio yule aliyekuwa anakunywa naye kahawa.
Unaona changes.
Kwa mfano ukiangalia labda movie ya Siyabonga, umeelewa?
Bado natafuta.
Gabo ni kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake wako wengi.
Lakini kuna mwigizaji mmoja anaongoza kwa kulia, anaitwa nani yule?
Nyama.
Yes. Mimi sijui kama anapagaika kitunguu yule machoni, lakini honestly speaking, she's the best for me. Kwa sababu anauvaa uhalisia. Yaani ule uhusika anauvaa kabisa, unaona kabisa kwamba hii kweli ninaangalia movie. Na sio tu kwenye upande wa kulia. Umeelewa? Unajua ukiangalia kwa mfano, tuje tu kwenye mfano wa movie za nje. Kwenye movie za nje kuna watu unajua wakifanya kitu, yani wakifanya kitu ukikiona wewe mwenyewe unajiuliza, hata kama ni action fulani ya Kibabiloni, wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba du, huyu jamaa huyu alichokifanya ni the best.
Let's talk about SizKitaa. Nao kuna yani ulikuja na style mpya, yani ulitengeneza kigari, yani kile kikeri ukakipiga machata ya kutosha, yani I mean ikiwa ni season mpya. Ulifikiria nini mpaka ukaamua kutengeneza vile?
Ule ni ubunifu of course wa kimjengo. Yaani ni wa kimjengo. Mjengoni tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Niliwaza mimi natembea na theme sasa hivi when it comes to SizKitaa. Ndio maana uliona Guta, kuona Kiduka, this time we have Kirikou kinakuja mwaka 2019. Nilitaka kurudi kutembea mtaani, lakini sio kwenye style ya kushika mic hivi na kutembea. Umeelewa?
Yes.
Yaani ni style ya kwamba sawa, hiki ni Kirikou kinabeba mizigo. Lakini kwa nini Kirikou kisiwe designed ikawa fresh afu kikambeba star, mkapiga naye interview? Raia wakapiga nacho interview. Wamezoea kuona kimebeba mbao kimekaa hivi. Umeona?
Yes.
Kwa hiyo ni ubunifu tu ambao umetumika kama vile ambavyo ubunifu unatumika kwenye SamMisago humu hivyo. That's it.
Una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Na tatu nne.
Tattoo nne. Ya kwanza,
Ni ya huku, ni ya mama.
ya mama, ya pili
Hiyo huku ni ya mama.
ya mama pia, ya tatu
Hiyo huku ni ya mama pia.
ya mama pia, ya nne ya nani?
Hii hapa ni ya Tunda.
Ya Tunda.
Yeah.
Na hujafikiria kuifuta?
No comment.
Why no comment?
No comment.
Ikitokea kinamna yoyote ile, Mama Patrick akataka kurudiana na wewe, wewe kama wewe kwa upande wako?
No comment.
No, why no comment mzee?
I don't want to talk about those two things that kabisa.
Thanks for your time. Kikubwa umependeza kinoma sana.
Haina noma mwanangu.
Poa poa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.